Na jana niliweza kusema jambo kidogo tu kuhusu kuwa na nia ya Mungu, nia ya Yesu Kristo. Nimekuwa nikiangalia last night, nikiangalia angalia. Saa zingine tunaweza kusema be Christ minded na mtu anashangaa. Tuwe na nia ya Yesu Kristo. Sasa mtu anashangaa nia ni nini? Ja points za kuonyesha nia ni nini. What is the mind? The mind is the inner faculty through which a person thinks, understands, reasons, remember, imagines, decides. Katika mawazo, mawazo ni nyungu. Mawazo ni kama nyungu, mahali mambo yote ya maisha yanatengenezwa. Katika mawazo, hapo ndipo mtu anawazia, hapo ndio ufahamu unatoka, hapo ndipo reasons. Hapo ndipo tunapata kuwazia na hata kufanya uamuzi. Na baada ya hayo yote tunakuwa na kitu tunaita attitude, mtazamo, final mtazamo. Vile unapokuwa katika huo mtazamo, mahali uko, mtazamo wako saa hizi tori inaitwa mawazo. Nilisema ya kwamba jana, hata vile unavaa imetokana na uamuzi wa mawazo yako. Unajua, sometimes mimi nilikuwa nafikiria bora kuvaa. Mbia bora, lakini kwenda ndani kidogo nimepata sio bora kuvaa, ni nini? Ni kuvaa. Unajipanga vizuri. Sometimes sivai vile saa ingine mawazo yangu yananiambia. Ingine yananiambia hujavaa vizuri hapo, rudi tena nifanye hivi, lakini nafanya nini? Navaa. Mawazo. Na nikasema ya kwamba kile mawazo hayajapokea, kile mawazo yamekataa, kile mawazo hayajui maisha. Kila mmoja anaishi sawasawa na nyungu ya mawazo yake. Aya, nisomee hicho kitabu sasa. Hiyo tumekisoma, lakini tutaendelea kukisoma tu. Ama tunaweza kukariri sasa. Hebu mtu akisome kile kitabu chetu. Ama.
Umekisahau? Let your mind tugeu ehe. Achilia haya mawazo yakae ndani, yale mawazo yalikuwa ya Yesu Kristo yakae ndani yako. Ni kwa maana mawazo ya Kristo, the mind of Christ is the standard mind. Is the standard mind. Sasa nikiangalia ninaona ya kwamba yaishi yanatokana na mawazo, nia. Ni mawazo ama ni nia? Nia. Nia. Hicho ndio chanzo cha kila kitu. Kila kitu kinatokana na hapo. Hata kuokoka kulitokana wapi? Ni nia yako. Siku ile your mind i accept jambo hilo, hapo ndipo jambo hilo litaonekana katika maisha. Kwa hivyo tushughulikie, tuchunge, tulinde our mind. Hapo ndio hata shaitani sasa ataingia achafue hapo na vitu vinaharibika. Kwa maana hapo Biblia inasema ndio issues of what? Of life zinatoka. As the man thinketh, so he is. Vile mtu anawazia, hivyo ndivyo alivyo. Nikasema you are a true picture of your mind. You are not different from your mind. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndio tukaambiwa tuwe na mawazo kama ya Kristo. Kama ya Kristo. In other words, the mind is a place where thoughts are processed before they become words, attitude, choice. 3 verse 7, as the man thinketh. Nasikia sasa, kwa njia nyingine, the mind is a place where thoughts are processed. Hapo ndipo uamuzi utengenezewa, uumbiwa. Hapo ndio mahali kabla hayo hizo thoughts, kabla hayo mawazo kuletwa katika utendaji. Uamuzi unatokana hapo. Unajua mtu hawezi anza kufanya kitu atakiwazia, akiwazie, akiwazie, kikolee, alafu ndio kitakuja kwa matendo. Ati mtu akisema aliteresa tu, aliteresa tu. Likatafunwa na mawazo, likatafunwa, ikiwa tayari ikapeanwa kwa roho, moyo, the heart. Heart inakuja sasa, ndio inaanza kufanya kazi pale nje. There is a difference in between the mind and the heart. I've had a study Concerning that. Lakini sitaki kusema hayo. Kwa hivyo let katika mawazo yako. Kasema hivi. The mind cannot conceive life because you do not know that what the mind cannot conceive, life cannot achieve. Kile ambacho hakijatafunwa katika nia yako, katika mawazo yako, hakiwezi kufaulu. Kila kichapitia ndani hakiwezi kufaulu. Every visible thing in life was once invisible in the mind. Everything you see is the byproduct of the mind. It was once conceived in the mind. Bwana asifiwe. Hata mahali hapa, wakati tulikuwa, mnaona hii sakafu hii, tulinunua hii sakafu one plot 50 by 100. Alafu there was a mind which came upon me. Nikaangalia kwamba hapa ni mahali kadogo sana. And my mind was somehow limited, in fact, that on that particular day. Nikawaambia wale tulikuwa nao, tunataka tufanye unabii wa kuexpand this ground. Nikaangalia katikati yetu, nikaona msichana alikuwa katikati yetu mdogo tu. Nikamwambia, rusha hili jiwe, rusha huko mahali lile jiwe litaangukia, we will expand that point. Sikuchagua yule mwanaume alikuweko, kwanza Elijah alikuweko. Angerusha apeleke, nilikuwa naogopa atarusha mbali na tutakuja kufika huko. That was my mind. My mind was limited. Exactly mahali pale yule msichana alirusha jiwe ndio boundary ya leo ya ile kanisa. It came out of the mind. Bwana asifiwe. Mnaona, ndio sababu tulinde what we put in our mind. Tuchunge ni nini tunalisha mawazo yetu, nia zetu. Kwa maana kikiingia tuanze kukifanyia kazi, kitafanya kazi. Kama ni kizuri kitafanya kazi, kama ni kibaya kitafanya kazi. Kwa hivyo chunga, uanze kuambia mawazo, jichunge, na utayalinda kwa kuyabadilisha. Let your mind be renewed. Romans anasema hivi 12, that let your mind be renewed. Wakati vile nasema to be renewed, it means yako polluted already, yameharibika already, ni mbaya, ni mbaya, hayaenendi sawa na Mungu. Ndio sasa Wafilipi anatuambia let the mind of Christ be in you. Kwa maana hiyo ndio standard mind that we have. Bwana asifiwe. Life does not produce what the mind rejects. Life, maisha yako ya kila siku hayawezi kutenda kile mawazo yako yamekataa. Hakiwezi. Unajua hata kuna watu ni wagonjwa lakini hata hawataki kupona. Saa zingine kwa maana katika hali ya ugonjwa wao wanapata special care. They have tuned their mind. Because I deserve this special care, why should I ask for healing? Anakaa tu.
Kufanya maisha hayawezi kujionyesha kando na kile kiko kwa mawazo. Bwana asifiwe. Even God never began with the hand. He began with the mind. Let us make man. Let us make man. Mungu hakuanza uumbaji, alianza na mawazo. Let us make man. We are the byproduct of the mind of God. Let us make man. Kama sasa Mungu kazi zake alianza na hapa na mind, kwa nini basi sisi tuachilie? Tunapokea chochote katika mawazo yetu, chochote. Mmoja akasema avoid the second look. I don't know kama unaelewa how to avoid the second look. The first look you cannot avoid. Saa zingine mtu anafikiria ni kutazama kitu alafu ufunge macho usiangalie huko tena. Sio hivyo. Ni kuanza kutafuna kile kitu umeona, ndio second look. Kuwazia niliona namna gani, kilikuwaje, hivi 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 hivi, hiyo ndio second look. Sio ati niliona mara moja sikutazama tena. When you begin meditating upon what you have seen, upon what you have heard. Sio kuona peke yake, hata kusikia. When you begin meditating upon that particular thing, at least it will give you a byproduct. Itasalisha tu. Kwa hivyo, guard your thoughts, your mind, by getting renewed, by having the mind of Christ in you. Ikiwa ni ngumu kupokea, lia kama huyo mtoto alilia hapa. Mwenyewe atakukimbilia tu. Hata kama ako kwa kona vile huyo mama alikuwa kwa kona. I wish he was here today. Chomoka. Na wewe ikikushinda, kwa maana umejitambua na Kristo, wewe ni mtoto wa Mungu, piga nduru pia. A genuine cry, and it will be given to you. Bwana asifiwe. Kwa nini Paul alisema ya kwamba let your mind be renewed? Yamechafuka. Yako na mambo ya fulani, yako na vitina vya fulani, yako na mawazo na uchuki na fulani, yako nini, yako nini, yako nini, yako nini, na ya Mungu iko hapo pia. They swim together. Sasa Biblia inasema let your mind be renewed. Yaoshwe, ya Mungu yabaki tu. Oh, Tania, kumbe uko hapa. Oh, si ulikimbia? Kweli ulimuona ndio ukakimbia? Ni nini kilikufanya? Sauti. Hallelujah. Na sisi tunapokuwa wa Mungu anatujua. Nani huyo analia? Oh, si Bishop analia, ni POTAS Momanyi analia. Analia kutoka kona gani? Ni nini? Na kuweka katika hali nzuri. Let us have the mind of Christ in us. And let us be renewed in our minds. Bwana asifiwe. As the man thinketh, so he is. Praise the Lord. Now, Bwana asifiwe. Nilikuwa nimepanga kulete hili kwetu. After I've done that introduction in a summary form, nilikuwa nimejitengenezea topic hii, a Christ-minded Woman in marriage and in church. A Christ minded woman both in marriage and church. Hiyo Romans 12:2 ndio nasema, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Do not be conformed, usiambatanishwe na mambo ya dunia hii, lakini ugeuzwe katika nia yako. Ugeuzwe. Kama ulikuwa unaenda namna hii, tafadhali usigeuzwe 360 degrees. Wengi wanageuka 360 degrees. Ukigeuka tena utakuwa wapi? Utafika tena pale pale tu. Don't make a complete circle. Geuka 100, wasomi wa hesabu, 180 degrees, then walk. Umegeuka. You are renewed in your mind. There is a song we used to sing those days. Kwatero kongole Kiswahili kose Kisongo. Korama nare korama lero tindi korama. Is there that song in Kisii ama Kiswahili? Huu wimbo kwa lugha yetu tuliimba ati yale nilikuwa nafanya zamani. Yes. Yes, sing, sing it, sing it. The things I use, sing. Don't do them anymore. Nage, waje hapo hivyo. Change. Since I have been born, there is a hide wide change. Since I have been born, is a high change. Since I've been born again. Thank you. Let us be transformed. Let us not get conformed. Kama mwezi huu wengi saa ingine wameconform. Te, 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 te. Kama jana nilipata watoto wamewekwa hapa kwa kando ya barabara na wazee fulani, watoto wanafanya na wazee wa... Nikawaangalia, they were conformed to this world. Biblia imetuambia tusiingie katika hiyo kipindi. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Ladies, today I want us to look beyond outward appearance and ask a deeper question. What kind of mind is governing my life? Ujiulize, what kind of mind ruling, speaking, guiding your life? Ni hiyo ya kuwa renewed ama ne? A woman can be beautiful, dressed, and still have a wounded mind. Very beautiful, well dressed, well postured, but you have a wounded mind, a rotten mind, a sick mind, a confused mind. She can be active in church and still carry bitterness in her heart. Yeah. Very beautiful, well dressed, but you are carrying bitterness in the heart. Your mind is full of bitterness. Let us be renewed. Let us not get conformed, transformed.
Bwana asifiwe. Hallelujah. She can sing in the choir, preach the word, lead women, organize conferences and pray powerful prayers. But when she comes home, her marriage may be suffering because of her mind is not transformed. Doing good things in the church, but back home, there is a lot of suffering because the mind has not yet changed. The old mind is still there. The former things are still ruling your mind. Time is rushing. Is the mind of Christ operating in me? Unajiuliza, je, it is not just saying I'm a Christian, I'm saved. I am this in the church, I can sing, I can do, I can do. No, ask yourself this question. Is the mind of Christ operating in me? As I am serving God from this angle, as I am doing ABC for the Lord, am I doing it under the influence of the mind of Christ? Is the mind of Christ in my heart? Is the mind of Christ in me as I am doing all these things? Because when Christ changes your mind, he changes your relationship. Once your mind is changed, your relationship with people will get changed. When he changes your mind, he changes your speech. When he changes your mind, he changes how to handle conflicts. When he changes your mind, he changes how to serve. And when he changes your mind, he changes your marriage and your ministry. Hapo nimeenda mbio. Let me not say all points, lakini usipate kitu. I better say two and you get something. When you ask yourself, is the mind of Christ operating in me? Kwa sababu mawazo yako yanapokuwa kama yale ya Kristo, hata uhusiano na watu unapona. Uhusiano na watu unakuwa ni mzuri. Uhusiano wa nyumbani unakuwa ni mzuri. Kwa nini? Mawazo yamekuwa ni ya Kristo. There is no any other scripture tumesoma in the Bible where Jesus went and caused commotion and caused chaos. Wherever he went, the Bible says he did what? Good. When we have the mind of Christ, wherever we shall be, we'll be doing good. And you will be admired by everybody around you. Kwa maana unapobadilishwa mawazo yako, hata maongezi yanakuwa ni maongezi matamu. Kama tungekuwa na wakati ungesoma bones. Maneno mazuri matamu hata yana uwezo kuvunja mafupa. So when we are transformed, we have the mind of Christ, we are renewed. Maongezi yetu yanakuwa mazuri pia, yanakuwa ni ya kuleta utukufu kwa Mungu. Na hata hivyo tunapobadilishwa hivyo, hata tunakuwa na hekima ya kutatua matatizo. Matatizo. Unajua kuna watu kweli wanatatua, wanaona hii ni shida na ni shida ni kweli. Wanaitatua jinsi wanavyojisikia. Si ni shida eh? Naenda kuitatua. Kwa mfano, wewe ni mgonjwa, unaenda hospitali kufanyiwa upasuaji.
Angalia visu, analete visu, anapanga hapa. Naanza, ni wapi unasikia vibaya? Ni hapa. Okay, sasa naanza. Utakuwaje? Si utapiga nduru? Afadhali nikufe kuliko kusikia haya yote. Afadhali. Lakini daktari anafanya nini? Kuna siku moja nilienda hivyo, daktari akania, nataka kukuwekea dawa hapa na kutibu. Shh. Sijui nililalaje, sijui nilifanyiwa nini, nilijikuta nikiwa mahali room imeandikwa recovery room. Recovery room, where am I? Kuna watu ni kweli wanatatua matatizo, lakini hawayatatui matatizo kwa njia iliyo bora. When your mind you have wisdom how to approach this particular problem. Si alifanya kwani napembeleza? Mimi nasema wasi. Kama ni kwa kanisa, mtu anasimama anaanza kusema yes, ni hiyo ni hivyo tu. Ninasema hakuna haja ya kuficha dhambi. Alafu va, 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 va. Ati ufichi dhambi. Is that the right way of solving a conflict? So when we are transformed, we are renewed, tunakuwa na wisdom of how to solve a conflict. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, when he changes your mind, he changes how to serve. Jinsi ya kutumika. Jinsi ya kutumika. Sio kutumika tu, lakini najua saa zingine you have a solution ya kitu fulani, unaweza fanya kitu fulani, lakini unataka tafadhali, tafadhali, pembeleze, pembeleze. Mimi husema hivi, kile Mungu ameweka ndani yako, kama ni Mungu amekiweka ndani yako, si chako, si chako, ni changu. Wewe ni chombo tu. Kama hao waimbaji, kama Mungu amekuwekea, amekupa hiyo kipawa cha kuimba, si chako. It is not there to edify you, but to edify the church. So the church has a right to demand it. Not even to request, to demand it. Kwa maana hiyo ni right yao Mungu ameweka ndani yako. When God changes your mind, you will know how to serve. Sio kuserve tena na kinyongo. Kuna watu wanaserve na kinyongo tu. Serve as by the mind of Christ. Bwana asifiwe. Unapofanya haya yote, conclusion nasema even your marriage and even your ministry services will be changed. Time has gone. Nimesema moja hapo, wacha niruke niseme moja kwa kanisa. Because of time. A Christ-minded woman in the church. Now, ladies, let us move from the home to the church. The same Christ who governs your home must govern your ministry. Titus 2:3-5. Titus 2:3-5. Inasema, teach mature women to guard and teach young women. This means the church needs women who are not merely gifted, but mature. Gifts can put you on a platform. Character keeps you there.
Gift can make people notice you. Character makes people trust you. Nasikia? Sasa tumetoka nyumbani tuko kanisani hapa. Vile lile mind ambaye inakutawala kwa mambo mengine, hata inakutawala kwa huduma wa Kristo ama kwa kanisa, mahali popote unatumika. Because of time, wacha niseme hivi. Hapa amesema gift can put you on a platform. Kipawa ama mwito unaweza kukupa madhabahu vile nimekuja hapa hivi. Lakini kudumu hapa sio kipawa, ni tabia. Character ndio itanifanya nidumu hapa. Bwana asifiwe. Sasa na hiyo tabia ama character itafanya watu waku trust, eh? Trust kwa Kiswahili tunahitaji wakuamini, wakuamini. Sasa hapa inataka kusema hivi, character is your daily life. It's a letter you are writing every day. And a gift is just from the Lord. The way you manage that gift. Sasa character itakusababisha your gift ipate the next platform. Ni wangapi wako na vipawa kubwa kubwa, lakini tabia amesema hiyo tabia hatutaki, hata kama na hiyo tabia hatutaki. Akae. Tabia. Sikiza. Uko na kipawa fulani, you can do ABCD, lakini your character can destroy your gift. Be Christ-minded in the church also. A woman who is Christ-minded, and this woman has a gift. This gift can bring you to where it is supposed to work. Lakini your character will maintain, will open more doors for that gift to receive more platforms. Your character itasababisha hata hivyo watu wengi wapate kukuamini. Kukuamini. Kwa nini huwezi kuniamini? Ameona karakta fulani. Ameona karakta fulani. Bwana asifiwe. Nilipokuwa mwanafunzi shule yetu tulienda on strike. Tukafukuzwa wote. Tukapewa siku ya kurudi. Siku ya kurudi tukaambiwa tunaenda na fine. Tukaweka board of governors wamekaa hivi, unafanya, unalipa, unafanya, unafanya, unafanya. Ukirudi hapo kwa mlango unapewa barua ya kuwa kurudi shule ama kufukuzwa. Mimi naingia hivi na baba yangu, mwalimu mkuu ndio wako hapo kwa mlango kutupokea. Ninaingia hivi, anasema, "Oh, Potas, umekuja eh? Uko hapa? Huyu ndio baba yako eh. Sasa wewe ulipi?" Oh, mimi nimefukuzwa mapema hivi. Huyo sasa ni mimi nasema, nimefukuzwa mapema hivi. Siwezi tembea interview yote. Alafu akasimama akaambia hiyo bodi, huyu alipi. Huyu ninajua hakufanya chochote kulingana na hii strike. Kwa hivyo ninamruhusu apewe barua yake na arudi na pesa na baba yake nyumbani. Tukarudia hapo tu tukaenda. Nilikuwa nimeaminika. My character. Baba aliniuliza, ulifanyia nini huyo mwalimu? Hii sijui.
Alikuwa ananijua. Bwana asifiwe. Mimi sikupitia hayo yote. Can we develop our character by getting transformed and getting renewed in our mind? Why suffer together na watu wengine? Kwa nini ulipe fine na watu wengine na wewe huku participate? Can you be put aside na watu wengine? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo ningependa kurudia nikisema ya kwamba be transformed in your mind. After that, your gift will begin operating. And after that, improve your character. Improve your character. Vile una handle vitu, hapo ndipo utaweza faulu katika huduma wa Yesu Kristo. Hallelujah. A Christ-minded woman serves without competing. Competition. Hakuna. Hakuna. The Son of Man came not to be ministered unto, but to minister. Don't compete na wengine. Operate in your calling, in your ministry. Sometimes nasema watu wengi tuko misplaced in the church, in the ministry. Wewe kwa mfano waimbaji, wacha niwatumie. Wewe ni mzuri wa kuitikia wakati wengine wanaimba. Kama mimi ni mzuri wa kuitikia wakati watu wanaimba. Lakini uniweke ati nikuje kuongoza, mtaumia ile ya kutosha. Ujue hivyo. Sasa don't compete. Ati mimi nitakuwa nakaa nyuma siku zote. Siku gani mimi nitasimama mbele na mic, alafu na mimi niongoze kuimba. Don't get me. Usije ukajilete where you don't belong. If you remain where you are supposed to be, nakuambia you'll enjoy your life. You'll enjoy your life. Don't get misplaced. Don't misplace yourself. Discover where you can operate without struggle. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, don't compete. Don't compete. Jambo lingine, na sasa nazungumza tu, a Christ-minded woman does not compete with other women. You don't compete with other women in the church. Ladies, this is a very important thing. There is a room in the kingdom for all of us. Instead of competing, look for your space. Haitakosa, I am telling you. When God spoke to me hiyo miaka ya 90s, he told me, yes, you are a pastor. You are a shepherd. Not a shepherd of mere animals, but human beings. And these human beings have their own callings and giftings and talents. Sasa mimi nikikuona najua you are talented or you are gifted or you have a call. So you are not here as somebody who has nothing to do in the body of Christ. So you get your space. Fix it there. Fix yourself there. If you can permanently fix where you belong, oh, the body of Christ itanawili sana. Itanawili sana. Hallelujah. Sijawahi ona mizizi ya mti ikicomplain from the ground. Mimi nimekaa hapa siku nyingi, hata hapa mimi sijawahi ona pigwa na jua. Mimi nakaa hapa chini ya baridi tu miaka yote, maji ikiwa ni mingi mimi naumia hapa chini, baridi nyingi na matawi, na nyinyi leo kuja chini na mimi niende juu. Have you ever seen that?
Stay where you belong. Mizizi ikilalamika hivi na matawi ikubaliane, let us exchange today. Huo mti utakuwaje kesho? Hautakuwa. Hautakuwa. So if we exchange our positions hata nyumbani, things will never work. Things will never work. Bwana asifiwe. Hiyo point ni mrefu lakini sitaki kuiendelea. Hii, a Christ-minded woman refuses gossip. Proverbs warns about a destructive power of words. Bwana asifiwe. Before you begin saying something, jiulize, hii habari nimesikia, is it true? Is it really true? Haya, upate it is true. Alafu jiulize, is it really necessary nianze kuizungumza zungumza? Ni ukweli, but is it necessary? Ni lazima na mimi nianze kuiendesha? Kuipeleka speed. Alafu tena ujiulize hili swali. Baada ya kuuliza hivi, ujiulize, acha niangalie, ni nyingi tu lakini nataka niguse ile ambayo ni ya muhimu sana. Uulize, is it helpful? Baada imekuwa ni necessary, inasaidia nikiipeleka nje? Hii habari nikipeleka nje itasaidia? Alafu mwisho jiulize, vile nataka kuisema hivi kuhusu huyo mtu, nitasema kama hako, nitasema exactly vile nataka kusema kama huyu mtu wako. Hayo maswali ni wewe mwenyewe utakuwa unajijibu. Wewe utakuwa unajijibu. Some of us wamepitia a lot of wounds, persecutions from outside. But by careless words from inside, we must become women who carry prayer instead of gossip. When you hear something troubling, don't immediately spread it. Mambo mingi kanisa inapitia yanaanzia from inside. Conflicts zinaanzia from inside kuliko kule nje. Wengine wakasema ya kwamba ile serikali ambayo inapigananga sana kuliko serikali zingine ni serikali ya Wakristo. Wanalimana. Lakini ile jeshi la kule nje, mmoja wao akipiwa, wanamshughulikia vilivyo. Wanampeleka hata wako na hospitali ya inaitwa nini Kenya hii? Memorial Hospital. Sio kila mmoja anapelekwa huko, ni watu wanadili na mapunduki tu. Na sisi tuko na hospitali yetu, tunawapeleka wakati mtu ameumia. Na wengine akiumia, anakuwa libambo. Najua hiyo Kiswahili ni ya kule kwetu, libambo. Hiyo ni Kiswahili ya kwetu, hakiko mahali pengine. Yaani anakauka. Umeshapata ngozi ya ng'ombe imekuwa nje, imekauka wakati wa Januari, inakaaje? Unaweza kuikunja? Huwezi.
Sasa unapata hata wengine wako hivyo, anapopelekwa hospitali anakuwa livambo, ile ngozi ambayo imekauka vizuri, because I'm left with the, imefika 15 minus 24 ni ngapi? Okay, nataka kumalizia hapo. Wacha niseme hii point tu. A Christian-minded woman knows how to handle offense in the church. Someone may receive a position you wanted. Someone may be praised while you are overlooked. Someone may be chosen while you are not. Someone may be misunderstand you. Someone may sometimes that hurt you. What will you do? Wakati haya yote utafanya nini? Mtu anaweza pata cheo fulani aweko ambayo wewe ulitaka lakini hukupewa. Mtu fulani anaweza kupewa shukrani lakini wewe hujapewa. Ni kama wewe unakuwa overlooked. Mtu anaweza kuchaguliwa kufanya kitu fulani lakini wewe si wewe. Mtu anaweza kukumisunderstand, kukufahamu vibaya. Mtu anaweza kukuchukia ama kukanyage. Je, huwa unafanya nini? As a Christ-minded believer, unafanya nini? Je, utatoroka kanisani? Je, will you gather supporters? Hii ndio sana inafanyika. Anatafuta watu wengine wasimame na yeye. Ni yeye ameumia, sasa anatafuta mtu wa kusimama na yeye vile ameumia, ili ajipatie kikundi cha kusympathize na yeye. Ni yeye ameumia. What will you do? Utatafuta watu wengine uwalete ili muwe wengi, muanze kuexploit. Will you start talking? Will you attack the person? Or will you ask, how could Christ want me to respond? As a Christ-minded believer, you will only ask, in this situation, how could God himself like me to respond? Yesu angependa nifanye nini? Nihusikaje? Nitende nini? Nikauliza watu wengine majuzi ya kwamba, je, inachukua mtu muda gani kukasirika wakati amefanywa vibaya? Umefanywa vibaya, inakuchukua muda gani? Masaa ngapi? Siku ngapi inakuchukua alafu ukasirike? Mtu amekuambia wewe bure hata utoshi. Inakuchukua wiki ngapi alafu uanze kukasirika? Inakuchukuanga uende waambie watu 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 alafu uanze kukasirika. Inakuchukua hapo hapo. Kwa nini iwezi kuwa hivyo? Kwa kupata hilo jambo vile imekupata unapokasirika, Biblia inasema forgive. Kwa nini tena na usiforgive hapo? Hapo hapo. Lazima aeleze kwa nini. Alianzaje, alipata wapi? I cannot stomach that. And then you put down all your tools of serving Christ until you are told why.
That is how we are killing ourselves. Ule uwezo na kufanya ukasirike hapo hapo, let it be transformed. Iwe hapo hapo unatenda vile Biblia inasema. Vile nimetoa hii point. Na Kristo angependa nifanye nini? Kwa nini inakuwa ni rahisi kwa kukasirika kuliko kutenda mazuri? Hayo makukasirika na nini na nini na kununa inatokana na Mungu ama na nani? Na haya mengine ya kusamea inatokana na nani? Ni nani mkubwa katika hao watu wawili tumetaja? Na sasa kama ni Mungu, kwa nini inakuwa ni rahisi tunaitikia shaitani hapo hapo? Lakini ya Mungu tunayaweka kwa kichungi mpaka uelezwe. My 3 minutes are remaining, please stand up and we pray. I give you 1.5 minutes. Just tell God anything that you could like to tell him. When I was meditating upon this last night, nilikuwa najisikia ya kwamba hata tunaposhiriki namna hii, hata inaweza kuwa kuna mtu ako na tatizo la magonjwa, anapobadilisha wazo anapokea uponyaji silently from where you are. Mwambie Baba, lia kama yule mtoto wa jana, na mbingu itainuka speed kama mama yake aliinuka speed. Sisi tulikaa kama angels in heaven, hatukushughulikia. Sasa unapolia sio angels watakushughulikia, Baba atakuja. Umelemewa na wazo la Mungu, unamwambia pia, oh, nibadilishe, renew me, toa every rubbish which is in my mind, wash me, cleanse me, purify me. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunena pamoja nasi. Utukufu kwa kurudie. Naliomba ya kwamba ili fundisho lisiende tu kama maji ya mvua inatoka mlimani, lakini Bwana apate kukaa na kufanya chemchemi katika moyo wa mtu. Kama yale maji yanaingia mahali kuna utambarale, mahali maji hawezi kusonga, yanakaa, yanakolea vizuri. Naomba Bwana ili fundisho litengeneze chemchemi katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, katika jina la Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen, amen. Thank you. Piga makofi, dakika yangu moja imebaki. I'm left with my minute. Asante. Vigelegele mat.